Sema wewe unaenda, nasema tu leo ni siku ya Valentine's, ndio? So I love you all in Christ Jesus. So si tufanye Valentine for 30 minutes alafu tumalize. Yeah. Dakika kidogo tu Valentine ya dakika 30 tutakuwa tumemaliza. And yeah. Unajua Valentine ni tutaifanya na hii design ya huku, si ndio? Unajua kuna ile design nyingine ni vizuri tusikie sasa. Sina cha kujivunia ila neema yako. Sina cha kujivunia ila neema yako. Sina cha kujivunia ila neema yako. Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Maandiko inasema wale wanaompenda Mungu kuna vitu amewawekea. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9. Wale wanaompenda Mungu kuna vitu amewawekea. Umesikia? Umewahi soma huo mstari? Hebu tusomewe tafadhali. Hiyo mstari tu. Nimesema tunafanya Valentine kidogo alafu tutamaliza. Amen. Yes. Hiyo mstari ya 1 Corinthians, 1 Corinthians, 1 Corinthians. Please kama hujafika fika haraka haraka. Na I would like kama umefinyana pale huko unaweza karibia hii side, kuna viti ziko empty hapa. You can promote yourself. Sometimes nilianza kuhubiri wakati tulikuwa tunapingwa kuhubiri. Wakati mwingine unajua unaweza kuwa unapenda kuhubiri lakini pastor yako anakunyima nafasi kanisani. Ukweli ama uongo? Unaweza kuwa unataka kuhubiri lakini pale kwa CU unatafuta nafasi unakosa. Ama wakati mwingine unataka kuwa leader lakini hawakuchagui. Na unajuanga wewe mwenyewe ni leader. Yaani wewe mwenyewe unajijua wewe ni leader. Mpaka wakifanya election wasipokuweka kwa leaders unasema they have missed a lot. Yaani hawajapata, yaani wamekosea sana. Unajua kuna mtu akiajiriwa kazi mahali, for example in a company, akifutwa kazi asemangi amepoteza kazi. Unajua watu wanaongeanga design mbili. Kuna yule anasema nimepoteza kazi na kuna mwingine anasema hiyo kampuni imepoteza mtu wa maana. Haleluya. Kwa sababu wewe unajijua, yani you are more important than that company. That company needs you. You don't need the company. Hallelujah. Because of how you have made yourself, how you have fed yourself, the kind of value that is in you. Praise the Lord. Mimi nimeajiriwa miaka mingi. Na zile miaka zote nimeajiriwa, mahali popote nimeenda kazi, sijawahi futwa. Na ninangojeanga tu mtu anifute, shauri yake. Yaani atateseka sana kwa sababu I know myself. Mimi ni mwalimu wa dunia, si wa shule fulani. Mimi ni ulimwengu. Asiyefunzwa na mamake hufunzwa na sasa mimi nafunzanga ulimwengu. Haleluya. Mimi ni part of ulimwengu yenye inafunza wenye hao hata walikubali kufunzwa na mama yao na wenye walikataa. Mimi nafunzanga hao. Amen. Nafunzanga hao. Ukienda pale kwa mitandao utapata nikifunza ulimwengu.
Nafunzanga ulimwengu pale Facebook. Nafunzanga ulimwengu YouTube. Nafunzanga ulimwengu TikTok. Haleluya. Wengine wakiingia TikTok kudansi namna hii namna hii, mimi nimeingia hapo kufunza ulimwengu. Haleluya. Na ukitaka kukua part of my student pale kufunza dunia na ulimwengu, unaweza angalia, unaweza tafuta search Morris Muriki Apostle, you will find my name, my content, right? Hata namba ya simu inakuanga hapo hapo, zote hazikuangi, zangu zikuangi private, zote zinakuanga hapo. Haleluya. Mimi yaani niajiriwe shule mahali ama kwa organization mahali wanifute, yaani watakula shinda, na wakicheza cheza hata wanaweza shindwa kukula shinda, shinda iwakule. Haleluya. Unajua ni vizuri kukula shinda kuliko shinda ikikukula wewe. Kuna watu wanasemanga, unajua sisi hatunanga, yaani sisi kwetu hatuko sawa, tunakulanga shinda kwetu. Ni sawa, vizuri mnakula. Unajua mnaweza imaliza as long as mnaiku. Wewe ukikula chakula kwa sahani, si unaweza maliza hiyo chakula, na ikikukula wewe ndio unaweza kuisha. Haleluya. So sababu wewe ndio unakula shinda ni sawa, sababu unaweza imali. Na naombea wale wanakula shinda kwa jina la Yesu waimalize. Unajua hata mimi nilizaliwa mahali huko na umaskini mingi, tulikula shinda, tukakula hata umaskini. Tulikula, tukaikula, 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 yani tukaikula usiku hakuna sapa, tukakula shinda. Saa 7 unaenda nyumbani, umetoka shule, hakuna lunch, unakula shinda. Unakula shinda ukienda nyumbani sababu huna viatu, unakula shinda ukipanda tena shuleni, unakula shinda ukifika nyumbani, unakula shinda ukiwa shuleni, mpaka hiyo shinda. Finally, yani nilikula mpaka ikaisha. Praise God. Unaona wale watu wanasemanga kwao hakuna, yani wako poor, wako small background. Sisi kwetu wale walikuwa na small background na poor walikuwa wanatuita poor. The poor were calling us poor. So I don't know what was our name. It was absolute poverty. You can be absolutely poor. Absolutely poor. Hivyo ndivyo kulikuwa kwetu. Kwanza kabla Kibaki akuwe rais 202, now 203 aanze January kuutawala. Mimi nilikuwa nimekula shinda mpaka nikawacha shule na nikaenda nikaajiriwa kufuga ng'ombe. Pesa ngapi? 300 kwa mwezi. Tani mbo upande. Ng'ombe wengi na unashinda kwa kichaka usiku. Mchana mzima kwa kichaka ukikimbizana na ng'ombe na ni 300 utalipwa end month. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza, employment ya kwanza. So kama wewe unaona kama umekula shinda, sasa mimi nilikula, mimi hata nilikula ya kwenu, ndio maana ya kwenu si mingi. Haleluya. Sasa Kibaki akiomba kura 2002 December, nilikuwa nikienda kufuga ng'ombe ninashinda kichakani nikiomba, nikililia Mungu. Jehova, ninaomba Kibaki achukue. Kwa sababu gani? Amesema akipita masomo itakuwa ya bure. Sasa ninataka kwenda shule lakini sina pesa. Unajua pesa, masomo ilikuwa inalipwa primary.
Serikali primary ulikuwa unalipa fee. So nikaambia Mungu na apite. Nilikuwa ninalia kwa kichaka the whole day nikiwa nafuga ng'ombe kila wakati. Finally akakuwa rais. Ile familia nilikuwa nafugia ng'ombe walikuwa na TV. Sasa nilikuwa nafuatilia hapo, angalia anaenda aje. Nikiona kama ako karibu kushindwa, kwanza alipata accident, nililia kuliko mama yake. Finally akakuwa rais. Kukuwa rais nilisherehekea kuliko bibi yake na mama yake wote. Celebrated more than all of them. Why? I knew now Morris has an opportunity to go to school. Because when God wants to lift you, anytime he asks you, what do you have? Nini ambayo uko nayo? He asked Moses, what do you have? When he needed a miracle, God asked you always, what do you have? And I looked at our village and our family. Nikaona watu wako na vitu zingine, wako na mashamba, wengine wako na ng'ombe, wengine wako na mbuzi, wengine wako na kuku. Alafu nikaangalia ni nini yenye watu hawana huku sana, ni degree. So acha nikatafute hiyo ili nikuwe unique. Haleluya, nikuwe special. Unaangalianga vitu zenye watu hawana, unaenda kufanya hizo. Si kuona watu wote wanaenda kukua clinical officer na wewe unakuwa. Sasa mtaajiriwa wapi? Where will you work? Praise the Lord. Ndio maana unaona hata ikifika katika kuandika, very few people write about money because people don't know about money. And I'm writing about money. Amen. Imagine mtu alikuwa kwa umaskini hiyo yote ndiye ako na nguvu ya kuandika mambo ya pesa. Saa hii from 300 shilling to writing about money. You cannot write about money if you don't have money. You cannot teach people about money if you don't have money. What will you use as examples? Yesterday I was in another place talking to them. After the session, they told me, specifically because of that book you have sold to us, teach us, talk to us for at least that minute. Talk to us about money. And I began. When I talk to them about money, I display to them the things I do with money. Because money, the Bible says, money is the answer for everything. See, Jesus is the answer for everything. Money is the answer for everything. The Bible says. So, I begin to teach them about money from all that absolute poverty. That means, by the way, I usually tell people, kama mimi nilitoka kwa umaskini, hakuna mtu hawezi toka. Sawa? Hakuna mtu hawezi toka. Kuna mtu anauliza sasa, anatuambia ako na pesa, alikuja na wiki wiki. Hallelujah. Praise God. You must be mature enough to know. Kukua na gari si kukua na pesa. Lakini kukua na pesa ni kukua na gari. Si watu wote wako na pesa wako matajiri, lakini matajiri wote wako na magari. Hallelujah. All right, listen. Listen to me. Listen to me. So, nilikuwa nawapea kidogo hiyo encouragement. Unajua kuna mtu wako hapa anafikirianga kwao ndio kuko na shinda, na sababu ya zile shinda ziko kwao hawaachana na shule. Eti anafukuzangwa fee kila siku, sasa hawaachana na shule. Please. That is wrong. That is wrong approach. Kukosa shule. No, kukosa fee. Listen to me. Look at me, everyone. Please, please, please. I beg you. In the name of Jesus. Kukosa fee is a seasonal problem. It is not a permanent problem.
Kukosa pesa is a seasonal problem. It is not a permanent problem. Kukua down is a seasonal problem. It's not a permanent problem. Kukua broke, hata wazazi kukua broke is a seasonal problem and not a permanent problem. Get me right? Can I continue? Now, I'm saying again, kukua maskini is not a permanent status of life. It is a temporary problem or a seasonal problem. Amen? Now, what do I mean? Look at someone, I tell you what to tell them. Mwangalie. Mwambie, nataka uongee wisdom hata wewe saa hii. Mwambie, we don't solve temporary problems with the permanent solutions. We solve temporary problems with the temporary solutions. And the permanent problems with the permanent solutions. So listen, listen. Kukosa fee ni seasonal, ni temporary. Si kuna mnaelewa tofauti ya permanent na temporary, si ndio? Eh? So kama ni temporary ama seasonal, kumaanisha wewe ukiwacha shule kwa sababu ya kukosa fee, it means you are solving a temporary problem with a permanent solution. Because ukiwacha shule leo, wewe uamue kukaa kutafuta mbinu zingine za kusucceed kwa hii maisha, that means you have stopped school forever. That is a permanent solution you are offering for temporary problems. So please, kama unafukuzangwa kila wakati, every week, hata mwalimu maybe anajua akikuja kusoma nani hakulipa fee aende nyumbani, anajua pale anaanza, anajua anaanzanga na pale kwa kona. Usijali, kuna watu walifanya hiyo maneno, si eti ni mageni,